What is revival?
Uamsho ni nini?
There are two things very important.
Kuna vitu viwili vya msingi.
Knowledge of him and experience his power.
Maarifa kuhusu yeye na uzoefu wa nguvu zake.
The knowledge of him and his power.
Maarifa ya kuhusu yeye na nguvu zake.
So if someone, you just move only in knowledge, and you claim that's the knowledge of Jesus, but there is no power, that's not a revival.
Kama unatembea na maarifa peke yake, halafu unasema hayo ni maarifa ya Yesu, lakini hakuna nguvu, Hiyo huo sio uamsho.
It's going to turn into a religion.
Itageuka kuwa dini.
You can explain very well.
Unaweza ukaelezea vizuri sana,
You can demystify the truth of scriptures.
Unaweza ukadadavua kweli ya maandiko, jinsi Yesu alikufa, alivyosulubiwa.
How Jesus died, how he was crucified. You can even act a movie and show how they tortured him, how they crucified Jesus, and how he came back to life.
Unaweza hata ukaigiza filamu namna walivyomtesa, walivyomsulubisha Yesu na jinsi alivyofufuka,
But there is no reality of what you are teaching.
lakini hakuna uhalisia wa kile unachofundisha, sababu uhalisia
Because the reality is in the balance of the word and the power.
upo katika uwiano wa nguvu na neno, katika maarifa na katika nguvu.
It is in the knowledge and the power. When we speak of him that we are healed, now we have to see sick people receiving healing.
Iliyounganika na nguvu. Tukizungumza kwamba tumepona, lazima tuone wagonjwa wakipona.
When we say that in him we are forgiven, we want to see people are living free from sin.
Tukisema ndani yake tumesamehewa, tunataka tuone watu wakiwa huru mbali na dhambi.
When we say we are justified, we have to see people are free from condemnation.
Tukisema tumehesabiwa haki, tunataka tuone watu wako huru mbali na hatia.
When we say that we have received light, we want to see the darkness being defeated.
Tukisema tumepokea uzima, tunataka tuone giza likishindwa.
When we say that we have the eternal life, we have to see now we don't have fear of death.
Tukisema tuna uzima wa milele, tunataka tuone hatuna hofu ya mauti,
Because we don't have the fear of death.
kwa sababu hatuna hofu ya mauti, kwa sababu tuna uzima, Uzima wa milele, uzima wa Mungu mwenyewe.
Because we have the life, the eternal life, a very life of God that is living in us.